Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taifa ya Maaskofu na Masheikh ya Maadili, Amani, Haki za Binadamu kwa Jamii nchini Tanzania wanapendekeza kuundwa tume huru ya kuchunguza mivutano kati ya chama cha upinzani na serikali kutokana na matukio ya hivi karibuni ambapo wabunge wawili wa upinzani waliumizwa katika vurugu zilizozuka nje ya gereza moja jijini Dar es Salaam. Awali nimezungumza na Askofu William Mwamalanga ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya kitaifa ya viongozi hao wa dini, na kwanza anaanza kuelezea umuhimu wa kuundwa kwa tume hiyo huru ya uchunguzi.
Kinachotakiwa kufanyika hapa ni kuundwa kwa jopo maalum na la majaji wastaafu ambao watakwenda kuchunguza na kwenda kupata ukweli wa yaliyotokea katika purukushani zile ambazo zilipelekea wabunge kuvunjwa mikono na wengine kuumizwa. Hili ni jambo muhimu na tunaamini jopo hili ndilo litakuwa jibu la kumaliza minong'ono na chuki ambazo zinaendelea kwa sasa ndani ya jamii.
Jopo hilo likishaundwa litaangazia mambo gani hasa?
Kuwepo jopo ambalo linakwenda mbele zaidi na kubaini kama kweli kulikuwa na uonevu, kweli kulikuwa na kabla ya maneno ambayo sasa unayasikia wanasiasa wakisema hiki, huku wanasema hiki, na kuna kuwa na watu wengine sasa wananchi wanachochewa sana sana, jambo ambalo haliwezi kuleta mwafaka ndani ya nchi. Kwa hiyo sisi viongozi wa madhehebu ya dini hapa Tanzania tunaona kuundwa kwa jopo la majaji ambalo linakwenda kufanya uchunguzi wa kina juu ya kupigwa kwa wabunge hawa wa upinzani. Utakumbuka kwamba hawa ni viongozi wa juu kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wanaheshimika sana ndani ya jamii. Kwa hiyo watu wana maswali mengi wakihoji inakuwaje na inakuwaje watu kama hawa walikuwa ni wanawake pia ambao wamepigwa. Kwa hiyo kuna kuwa na maneno mengi, na ili basi kuona jambo hili linamalizwa, ili kuona kuna kuwa na utengamano na ustawi wa pamoja, sisi viongozi wa dini tunashauri serikali iingie haraka kuunda jopo la majaji wastaafu ambao sasa hawatakuwa wanaegemea kote kote.
Naam. Lakini Askofu Mwamalanga, jambo hili limekuwa gumu kiasi hicho hadi kufikia kwamba lazima iundwe kamati maalum, haliwezi kusuluhishwa katika mifumo mingine?
Kwa jinsi ambavyo lilivyo, kwa jinsi ambavyo linavyokwenda, kwa jinsi ambavyo sasa unaona kila mtu anaibuka na kwenye mitandao kumekuwa na kelele nyingi kuona kwamba upinzani unaonewa, na tukio lenyewe lilivyotokea, tunaona njia pekee ya kumaliza, ya kuondokana na huyu alionewa, huyu hakuonewa, ni kuwa na watu, kuwa na jopo ambalo litakaa katikati.
Tayari kuna hatua kadhaa ambazo tunaona mataifa ya magharibi na hasa Marekani, ukizingatia ripoti ya tume za haki za binadamu ya Marekani imeorodhesha tuhuma nyingi sana. Je, nao tuseme kwamba wanaweza kawa wameyaona kwa jicho la mbali ama wamefikishiwa na upinzani?
Mimi sioni hivyo. Unajua, wakati mwingine mataifa haya, wakati mwingine wanaangalia kwenye hizi nchi zetu ndogo ndogo, mambo ya uvunjifu wa haki za binadamu yako sana kwenye mataifa ya magharibi, lakini kwetu hapa hatuwezi kuliacha. Ndio maana tunasema ili kuondokana, ili kuweka sura nyeupe, ili kuwaridhisha na kujiridhisha wenyewe pia, kuona kwamba ni taifa ambalo tuko huru, tunazungumza, tunaona na hatutaki kusemewa na watu wengine. Na sisi lazima tuseme, na sisi lazima tuone, tuandae kitu tuseme, hapa tumefanya wenyewe, hapa tumeona ni nyeupe, hapa tumeona ni nyeupe.
Askofu William Mwamalanga akiongea na mwenzangu Leonard Mobali kuhusiana na hali ya siasa nchini Tanzania.
Kwenye gari. Kwa mimi nikatoa ID. Nikamwambia okay, sisi wabunge tuko wabunge watatu na kiongozi mmoja wa BAWACHA. Wanawake tu. Nikamwambia sisi wabunge tunakuja kufuata mwenyekiti ili tuondoke naye. Tukapata majibu hayo. Sasa majibu yalikuwa mazuri. Nikasema okay, fine. Sasa wakati kule wanaendelea kujibizana kwa kawaida, yani maneno ya kawaida, hadi kuna askari mwingine alikuwepo alikuwa pale getini kwa amevaa kiraia.
Akanamwambia mwenzie, hawa ni viongozi, kwa nini unajibizana nao hivyo?
Sawa sawa.
Tumekaa kwani muda umepita.
Mm.
Nashangaa inapigwa ile kengele.
Mhm.
Sasa ile kisiu filimbi wanaita ile. Sasa kwa kuna watoto wanashuka kwa sababu ni barabara, yani sio kule ndani ya magereza, ni pale nje.
Mm.
Kwa kuna shule nyingine, kuna watoto wanatoka shule huko, ni kama njia.
Njia ya kwenda ndio.
Kwa hiyo sasa watoto wakawa wako kule wanashuka kwenye ule kile kilima, wakawa wanakimbia sasa.
Mm.
Sema kimbieni, kimbieni. Wakifanya hivyo wanapiga watu, kimbieni. Sasa ukicheki nyuma gari limekuwa blocked. Huwezi kwenda mbele, huwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo wale watu nao magari yalikuwa nyuma kama mawili, yakaanza kusogea taratibu. Tukaanza kuona msururu wa watu wa magereza sasa wanashuka chini. Gari la kwanza walifuata ni gari langu mimi ambayo nilikuwa naendesha. Wakanichomoa. Kumbe mimi wananichomoa huko, Esther naye amenichomoa, wamempigiza kwenye mgongo, Jessica naye amenichomoa. Yaani kila mtu akawa na kwake. Kwa mimi ndo akanichomoa wa kwanza. Kitu cha kwanza alichokifanya wanaume, kwa sababu wanaume wanawake, lakini wanaume yani nawakumbuka kabisa. Wakachukua mkono hivi wakaugeuza. Yaani kitu cha kwanza, yani sio kwamba kusema labda mkono uliteguka kama ulivunjika, sababu umevunjika, uliteguka, ulivunjika ukiwa kwenye heka heka za, ni kwamba walikuja makusudi kwamba tunaenda kwenye mkono wake, tunamvunja mkono wake. Baada ya kumvunja mkono ndio kipigo sasa kikaanza ni cha mwizi yani. Basi kwa ikaendelea vipigo vya kufa mtu, tukapewa adhabu za kijeshi, wanamwaga maji chini kwenye wanatengeneza matope, wanaambiwa mroll over, kwa mna roll mna roll kwa vipigo hadi kapiga pale, wakachoka, wakamaliza, wakaweka watu wakakaa pale, walikuwa wanafikiria nini, mara wakasema tunawapeleka Stakishari. Sasa probably sio ndio kituo ambacho kinaonekana ni kituo kina watu sio makatili, I don't know, lakini wakasema tumeshawafanyizia, sasa tunapeleka kwenye jeneza lenu, wanatuambia askari magereza.
Mm.
Kwa wakatupakiza kule kwa mabuti, yani unapanda kwenye ule mlori ule, fikiria wanawake, unapanda kwenye mlori mrefu huko, unapigwa mitama yako, unadondokea huko, wakatulaza kifudifudi.
Mm.
Kwa tulaza kifudifudi, tumekaa pale like 45 minutes kwenye gari, mnakanyagwa tu kuanzia huko chini mwili, yani mnakanyagwa huko kichwani, wanakuja na butu gonga gonga na viatu vyao, yani mtu anarukaruka kwenye kichwa chako, anarukaruka kwenye mgongo wako, na yani mwili huu mzima kote wanapita, afu amekwambia ulale kifudifudi. Kwa hujui nani anayofanya hiyo incident. Yani wanatengeneza mazingira ambayo wanawatocha, lakini una muda wa kuangalia ni sura ya nani imefanya hivyo.
Kujua ni nani. Mm.
Na wabunge wawili, wa kwanza ni Halima James Mdee na wa pili ni Esther Amos Bulaya, lakini pia wakiwa wameongezana na Boniface Jacob, na kwamba walikuwa na wafuasi wengi ambao walikusanyika katika geti la kuingilia gerezani hapo, huku wakiendelea kuandamana na kufanya fujo kutaka kulazimisha kuingia kwa nguvu. Ikumbukwe getini pale kuna ulinzi, walitumia nguvu ambapo hata askari aliyekuwa kwenye lindo alichaniwa nguo yake, sare ya jeshi la magereza. Na baada ya sisi kupata taarifa hiyo, tuliondoka mara moja kwa kuwatuma askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU, lakini pia askari wa kwetu wa kanda kupitia wilaya ya kipolisi Stakishari. Ikumbukwe siku hiyo ilikuwa ndio siku ambayo ilikuwa mwenyekiti wa chama hicho ambaye alikuwa ni mfungwa, ambaye alifungwa pamoja na wengine wakiwa wanatakiwa kulipa faini au kutumikia kifungo, na baada ya kushindwa kulipa faini kwa wakati alilazimika kwenda kuanza kutumikia kifungo hicho. Kwa hiyo hawa walikwenda kufanya vurugu kutaka kumtoa kule kabla ya kukamilisha taratibu. Jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam ilifika mara moja eneo la tukio, ambapo iliwakuta askari wa jeshi la magereza walikuwa tayari wameshawadhibiti wahusika na kuwaweka chini ya ulinzi.
Kama ilivyo sheria, mara baada ya kufika, jeshi la polisi lilifanya ukamataji upya au rearresting. Walikamatwa upya na kupelekwa sasa kwenye kituo cha polisi Stakishari ambapo walihojiwa, na baada ya kuandika maelezo wote walipata dhamana kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Jeshi la Polisi Kanda tunapenda kutoa onyo kali kwa watu ambao ni wafuasi wa chama chochote au kundi lolote liwe la kidini au kundi lolote lililoungana kwa madhumuni yoyote yale, mtu yoyote au taasisi yoyote kuchezea maeneo ambayo kimsingi ni maeneo nyeti. Narudia, tunatoa onyo kali kwa chama chochote cha siasa, kikundi kiwe cha dini au kikundi chochote kilichoungana kwa madhumuni yoyote yale kuchezea maeneo ambayo ni nyeti. Magereza ikumbukwe inatunza wafungwa ambao wapo pale kisheria, lakini pia kuna mabusu ambao wanaendelea na kesi zao ambao hawajapata dhamana na kesi nyingine hazina dhamana, wametunzwa kule, lakini kuna wafungwa ambao wanaendelea kutumikia vifungo vyao. Kwa hiyo eneo lile ni eneo nyeti ambalo mtu yoyote hawezi kutumia nguvu zake binafsi kwenda kumtoa, awe mfungwa, awe mabusu au vinginevyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.